Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikiwa.
Hii ya cohort ya 31 wamefanya wanafunzi waliofanya mtihani wanafunzi 509, lakini waliofaulu ni wanafunzi 28. Waliobakia wote wamefeli wakiwemo disco kama 141. Sasa kuna shida, haiwezekani mwalimu anayekufundisha na huyo huyo pia anakutungia mtihani na anakusimamia na kwa namna moja ama nyingine pia anahusika katika kusahihisha mtihani, watu wanafeli kiwango hicho. Na ikumbuke kwamba Law School of Tanzania tunakuja kusoma diploma, sio degree. Tayari tumeshasoma degree huko miaka 3, wengine miaka 4. Sasa huku tunakuja tu kuongeza, na madhumuni ya kuwepo kwa law school ni kuongeza ujuzi wa vitendo na sio kubomoa au kuharibu. Sasa kama tufikia yale malengo ambayo yamekusudiwa, na ukiangalia idadi ya wanafunzi ni wengi wanaofeli kuliko wanaofaulu, maana kuna mahali kuna shida. Sasa poor performance ya mwanafunzi, huwezi ukamlaumu mwanafunzi peke yake huyu ambaye amefaulu degree akaja kusoma diploma. Maana yake hapa tayari mwalimu atakuwa anahusika kwa kiwango kimoja ama kingine, na pia kwa uongozi wote kwa ujumla. Kwa hiyo nimekuja kushtaki kwa sababu kuna kutokuwajibika kwa watendaji wa shule ile ya sheria, lakini pia na walimu wote kwa ujumla. Kwa hiyo ndio kesi yangu ya msingi, na miongoni mwa vitu ambavyo pia ningependa pia kuiomba mahakama, hao walimu, all administrative staff members and academic staff members to be declared disqualified for lack of professionalism, competency and ethics. Sasa maana hawa watu kama tangu chuo kimeanzia mwaka 2008 mpaka 2018, ukiangalia percentage ya wanafunzi waliofaulu first sitting ni asilimia 19 tu. Asilimia 37 wanafaulu kupitia supplementary examination. Maana yake wasapo wanakuwa wengi kuliko wanaofaulu moja kwa moja na walimu wanaofundisha darasani. Maana yake nini? Kwamba wao wanafunzi wanaofaulu kwenye supplementary wana walimu bora zaidi huko nje kuliko hawa ambao wanafundishwa darasani na walimu. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Sasa na kwa maslahi ya umma na kwa maslahi ya taifa, ni lazima ili swala liweze kushughulikiwa kwa haraka iwezekanavyo, na njia pekee ni kuja hapa mahakamani. Kwa nini nimekuja kufungua kesi katika mahakama hii ya Afrika Mashariki? Ni kwa sababu pia hakuna technicalities. Hizi mahakama zetu ni full of technicalities, yani kabla kesi haijasikilizwa, msingi wa kesi tayari imeshatupiliwa nje kwa mapingamizi ya POs na kadhalika, lakini huku wanaingia kwenye substantive issues. Ndio maana inaitwa East African Court of Justice. The word justice ina maana pana sana, tofauti na kama watu wanavyochukulia kawaida. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sababu ambazo zimenifanya nije mahakama Afrika Mashariki. Sasa uzuri wa hii mahakama, kwanza hakuna gharama za kuweza kufungulia kesi, tofauti na mahakama zingine. Ukienda High Court kuna fee lazima ulipe, lakini hapa kufungua kesi ni bure kabisa. Kwa hiyo hii inamsaidia mtu yoyote ambaye ni maskini ambaye hawezi.